Bila shaka licha kama ndio unaanza kujiunga nasi, karibu sana, hujachelewa sana, maanake tumekuwa tukizungumzia masuala ambayo yanafungamana na siku ya wanyamapori duniani ambayo ni siku huadhimishwa tarehe 3 mwezi Machi mwaka 2000 mwaka huu ikiadhimishwa hapo jana, lakini sherehe zikiandaliwa hii leo katika maeneo mbalimbali. Tumeona mashirika mbalimbali yakiweza kuzungumzia hatua zilizopigwa, hususan ikiwa kauli mbiu ni wanyamapori na teknolojia ambayo zimeanza kutumika kuhakikisha kwamba wanyama wanazidi kuhifadhiwa. Karibu sana, mimi naitwa Suleiman na niko naye studioni hapa John Pameri ambaye ni senior warden kutoka shirika la Lewa Wildlife Conservancy, ili kuweza kufahamu, manake ni moja baadhi ya mashirika ya uhifadhi wa mazingira humu nchini Kenya ambayo yamekuwa katika mstari wa mbele kutumia teknolojia. Amezungumzia Earth Ranger na amezungumzia LoRa ambazo ni moja ya ubunifu ambao unatumika pale katika hifadhi hiyo ya Lewa kuweza kuwalinda faru, kuwalinda ndovu na wanyama wengineo ambao wako pale. Lakini kikubwa ambacho kimekuwa kikiwatatiza Wakenya wengi ni mzozo ambao tumekuwa tukiuzungumzia awali. Lakini mzozo kati ya wanyamapori na binadamu unaweza kumalizwa vipi? Kwa sababu kulingana na takwimu na vile ambavyo inaonekana wanyama wanavyozunguka, wanyama wengi huwa nje ya hifadhi ama huwa nje za mbuga za kitaifa. Wanadamu watafaidika vipi? Manake hawa wanyama huwezi wazuia. Hata saa hizi ukipita barabara ya Mombasa utapata ndovu wako barabarani, utapata punda milia, hawa zebras pia wako barabarani. Wataweza kusaidika vipi?
Kwa upande ya kusaidika kwa hii wanyama, tukiangalia wale wanyama, percentage kubwa iko nje ya protected areas 75%, na hizo ni sehemu za community na sehemu za private sectors, ndio hiyo wanyama wako. Na hiyo ndio sababu ya kuwa na shirika hii tunaita Northern Highland Trust, kujaribu kuleta wanyama na watu pamoja, ndio waweze kufaidika, watu wafaidike na hii wanyama wakishunga, kwa sababu iko hii wanyama kwa njia kubwa sana. Kama Kenya sisi ndio tuko na ile tunaita gold. Ndio Afrika Kusini wako na gold, real gold, lakini sisi gold yetu hapa ni wanyama hapa Kenya.
Ndio.
Na kama watu wote wanaweza fahamu, ndovu Amerika, UK, hiyo mainchi zingine wanakuja kuangalia hizi wanyama hapa Kenya. So tuko na, tunaweza sema tuko na bahati kubwa sana kuwa na hii wanyama hapa Kenya, na hiyo ndio kitu tunataka kuhakikisha binadamu na wanyama wameweza kuishi pamoja kwa ile land iko, kwa sababu sasa ukiangalia kama upande ya hiyo shirika la NRT, hiyo shirika hizo conservancy nimetaja, ukiangalia mambo ya mashule zile wana support, ukiangalia zile watu wameajiriwa, zile lodge zimejengwa, zimeajiri watu.
NRT ndio.
So saa hii kwa watu wengi sana wameajiriwa kwa sababu ya hiyo wanyama. Kama sio hiyo wanyama, hiyo watu wangeajiriwa. Na hiyo pesa tunaweka kwa community zile siko inasunguka area ya Lewa, tunaweka milioni dola milioni 2 kwa hiyo community, kwa hizo project zote kila mwaka.
Kila mwaka.
So ukijaribu kuangalia hiyo pesa tunaweka kwa hiyo community, kama kuna hiyo wanyama hatungeweza kupata hiyo pesa ya
Kwa hivyo jamii zifanye nini? Nyinyi mnafanya kama Lewa, mnawasaidia, lakini zile jamii ndogo ndogo, tuseme kama ile jamii yako ya Maa katika maeneo yale ambayo unatoka wewe ya Laikipia kule, manake labda unatembea mpaka wanafika maeneo ya Laikipia, wafanye nini ndio ili nao wahisi kwamba kando ya kutuharibia ngano zetu pia tunapata pato hili?
So Ni vile watu wengi waoni hiyo, kwa sababu already iko faida kubwa sana kwa ile watalii wanaingia Kenya, kwa sababu ukiangalia mtalii akitoka hapa na anapita barabara, yuko curio shop along that road, na hiyo curio shop labda hiyo mtu ndio mwenye hiyo ngano, lakini ameuza vitu kwa barabara kuhusia watalii wale wamekuja kuona hiyo wanyama wa pori.
Ndio. Ndio.
So ukiangalia hiyo ni watu, mindset ya watu ndio bado haijakuwa sawa kuelewa. Ndio hii ni chain link mrefu sana, sio peke yake. Uchumi ya Kenya kwa hii wanyama ni kubwa sana, imeajiri watu wengi, mahoteli hapa Nairobi na kila mahali, watalii wanajaa na wanaleta pesa kwa sababu ya hiyo wanyama.
So pale kijijini, ile kitu tunataka pale kijijini kuhakikisha wale watu wa pale kijijini vile Lewa inafanya mahali popote wanyama wako, hiyo watu wafaidike, hiyo watu waone kweli iko faida inatoka kwa hii wanyama na inakuja kwa sisi. Kwa sababu hiyo shule zote nimetaja, shule 27, sai tume change ile mambo ya teknolojia kwa hizo mashule. Utaenda hiyo shule unakuta wako na smart board ndio wanasoma naye, sio ile blackboard ya zamani ya kuandika na chalk. Unakuta iPads ndio watoto wanatumia. So iko teknolojia kubwa sana imeenda pale mashambani. Kwa hiyo sehemu ya Lewa tuko na iPads more than 3000 iko na students around hapo. Hiyo mashule yote tumeweka teknolojia mingi sana. So hiyo ndio nasema kama community wanaanza elewa, wale watu wanaelewa, kwa njia ingine unapata faida kwa hii wanyama, hata kama sio direct, kwa sababu iko mtu ameajiriwa na wanyama na pesa inakuja kwao.
Kwa sababu kuna hoteli moja eneo la Voi wanajulikana kabisa, hawa wanyama watakuja saa 12 asubuhi kunywa maji, watakuja saa 10:30 tena kunywa maji. Kwa hivyo hahitaji kuja kwenu Lewa, lakini tukijenga hoteli kando na Lewa tutaweza hao wanyama watakuja na wageni watakuja kwetu na wataona wanyama. Ndio mfano unaojaribu kusema.
Kabisa. Pale Lewa hakuna mtu amefungiwa asikuje kutembea kuona Lewa vile inakaa. Tuko na students kila wiki tuko na students all around hiyo sehemu eneo yote wanatembelea Lewa kuona wanyama. Iko ile organized groups wanakuja kuangalia wale wanyama. So hata kama uko mahali utakuwa unaona mnyama kwa hoteli, lakini still unaweza kwenda kwa hifadhi ya wanyama na uone hiyo wanyama.
Umesema hutaki kupoteza pesa, ni sawa. Inaruhusiwa. Ni tuzungumzie kwamba bado licha ya kwamba teknolojia inatumika pakubwa, uwindaji haramu bado unaendelea pakubwa. Ndio maana wewe ni mlinzi, maanake bila ya wewe uwindaji ungekuwa bado wamefaulu pakubwa na labda tusingekuhitaji. Kwa nini unadhani uwindaji haramu bado unaendelea licha ya kwamba serikali Lewa inawekeza zaidi fedha za kuwalinda wanyama hao?
Kitu ya kwanza ningependa kushukuru serikali ya Kenya vile waliweza kuangalia sana kwa mambo ya sheria ya wanyama na former President Uhuru vile alisign 2013 the law uwe at least sheria iwe kali kiasi, kwa sababu mbeleni sheria ya wanyama haikukuwa sawa, lakini saa hii iko sawa kabisa. Na kitu ya kwanza, poaching zaidi kwa mambo ya kifaru iko na pesa mingi sana kwa hiyo mambo ya pembe. So the market which is China and mahali zingine huko nje bado iko demand kubwa sana kwa mambo ya pembe ya kifaru. Na hiyo ndio inaleta changamoto kubwa sana, kwa sababu kama bado market iko, bado tutapoteza wanyama. Lakini kama serikali wanaweza kuangalia hizo eneo ziko na demand, waweze kujaribu kusaidia vile wanaweza komesha hiyo mambo ya market pande ile. Unajua huku itatulia kwa sababu hakuna mahali ya kupeleka, lakini kama bado iko mahali ya kupeleka, bado poaching itakuwa. Mambo ya gunman, ule mtu anaenda kuua mnyama anatajiwa pesa mingi sana, na ujue hii ni watu wanaishi, na sasema watu wengi sana kwa Northern Kenya wanaishi under the dollar. Na mtu akiweza kuja kukuambia nataka pembe ya faro, nataka pembe ya ndovu na nitakupea 20,000, hiyo ni pesa mingi sana kwa hiyo watu. So tukiweza kuchange hiyo mindset ya kuua wanyama na kuchunga, na hiyo pesa tutapata zaidi, kwa sababu nimetaja milioni 2 dollars ya kwenda kwa community, lakini ukiangalia pembe ya faru inafaidika na watu ngapi? Inafaidika na mtu mmoja tu, ule anaenda kuinda hiyo na shilingi yake, lakini community hiyo pesa nimetaja inasaidia watu wengi sana.
Peke yake ndio.
So mimi kwa upande yangu vile mimi ningependa kusema ni serikali, mashirika, community, na tuweze kusaidia community kwa sababu hiyo ndio masho Na hiyo ndio masikio ya kuweza kuchungia sisi wanyama ya Kenya, waweze kufaidika, waweze kuona faida ya hiyo mnyama, na wakiweza kuona hakuna mtu anasapitia ndani ya community wakiweza kwenda kuua hiyo mnyama, kwa sababu community watasema.
Nipe maisha yako kama afisa wa uhifadhi wa wanyamapori. Kipi ambacho unazingatia asubuhi unapoamka kwenda kulinda wanyamapori, na kama kiongozi wa kikundi ambacho plateau yako labda ina watu 26 hivi, ni nini ambacho unawashauri kila siku unapoenda kufanya kazi yao?
Asante sana kwa hiyo swali. Kitu ya kwanza, vile mimi nimelelewa mahali ya wanyama, nimeweza kusonga kutoka volunteering, ranger mpaka senior position, na nimeweza hata kusonga mpaka nimekuwa rubani. Mi ni rubani.
Hongera.
Naendesha ndege huko. So kitu ya kwanza, elimu yangu kubwa sana. Wakati niliingia Lewa nilikuta wanyama wachache, wanyama sio zaidi ya 30, na sasa tunaongea wanyama 200 na tumene. Na nikiangalia ile faida ilikuwa hiyo wakati niliingia na ile faida leo tunaongea $9 million in a year kwa hiyo eneo, kwa sababu ya wafanyikazi, zile mandege tunatumia, kila kitu yote. So tuko na faida kubwa kwa sasa kuliko ile wakati. Rangers wangu, kitu ya kwanza, I really appreciate wale rangers tuko na hawa, ile passion wako naye kuchunga ile wanyama ni passion kubwa sana, kwa sababu kuchunga wanyama mpaka uwe na passion. Hiyo sio kusema unafanya biashara. Hakuna biashara unafanya hapo. Hiyo ni kujitolea. Unaamuka asubuhi mapema, unashana hiyo kishaka, uko na maji tu peke yake. Saa zingine hiyo wanyama wajui kama unachunga au wanacharge wewe, wanakimbiza wewe, unapanda juu ya miti, saa zingine unapanda juu ya mawe. So wanyama watambui kama wewe unachunga, lakini ile passion hiyo askari wako naye. Niko na askari karibu 100 wako chini yangu, na nafurahia sana kuona vile wanajitolea usiku na mchana kwa hiyo eneo yote, na vile sahi tume grow mpaka mahali tumefika, na watu wengi Kenya mzima mpaka nje ya Kenya, South Africa, Zimbabwe, Tanzania, Uganda, watu wanakuja kusoma pale. So hata hao wanaona ile kazi tumefanya hiyo muda yote kweli imeonyesha matunda mema, kwa sababu watu wengi wanakuja kusoma kwa sisi, na hiyo ndio raha kubwa sana tunaona, na tumeweza kuchange mindset ya watu wengi mpaka wanaona hii ni faida kubwa sana, na sio faida peke yake kwa wale wameajiriwa saa hii, ni faida kwa wale kisasi za baadaye. So hiyo ndio kitu tunajaribu kuhakikisha. Kazi langu kubwa sana ni kuchange their mindset, ni kuhakikisha wamefurahia wanyama, wameunderstand wanyama ni nini, kwa sababu tunataka kuashia wale watu wengine watakuja baadaye, na tunataka kuacha legacy ya kuwa kama sio wale watu wa mbele hatungekuwa tunaweza kuona faru. Mimi nimewahi kukutana na mzee anasema ako na miaka 70 hajawahi kuona faru, amekuja kuona kwa hiyo leo. So ukiangalia hiyo mzee ako na miaka 70 hajawahi kuona faru, amekuja kuona leo. Kwangu inamaanisha nimefanya kazi ya maana kuhakikisha wale watu hawajawahi kuona faru wamekuja kuona. Na hiyo ndio kitu tunataka kuhakikisha in future ikue hivyo kwa eneo yote. Na hizi wanyama tunaambiwangwa na tunasoma kwa vitabu. In 1970s, 60 Kenya walikuwa na faru 20,000 na, lakini hiyo faru ikaposhiwa kupungua mpaka ikakuja faru 300.
Pungua.
Na saa hii tumeweza kupandisha tena hiyo namba ya 300 mpaka tumefika karibu saa hii tunaelekea 2,000 faru nyeusi na nyeupe. So hiyo ni kazi ya rangers wamefanya na community wale wanashirikiana na government na Kenya KWS. KWS wamekuwa frontline na wamekuwa wakisupport sisi wote, private sectors, communities, kuhakikisha hii wanyama imefaidisha Communities kwa hizo maeneo.
Nataka leo niibie siri ambayo itakuwa ni siri ya kumsaidia Mkenya mwingine. Wakati mmoja KWS imetoa siri ya kujikinga unapovamiwa na fisi. Leo nataka utupatie siri ya unapovamiwa na mnyama yoyote ule ambayo wewe unahisi anapokutokea, ni nini utafanya ili asikudhuru na wewe usimdhuru, kila mtu aondoke akiwa salama.
Kwa wanyama, kitu ya kwanza, mnyama ni kama binadamu. Kuna kuanga na hii kitu tunaita flight and fight. Hiyo sehemu iko sehemu mnyama hataki ukaribie. Ni kama wewe sahi mtu akikuja kwako akukanyange pale toes, akusimamie hivi, utafeel mzuri, utaona hapana, I need that space. So hata mnyama inahitaji space, na mnyama hahitaji mambo ya kushokozwa, kwa sababu watu wengi wanapenda, oh, wacha nione vile hii mnyama itafanya, nitupie mawe, nifanye nini, nitupe pale, lakini iko distance ya wanyama hawatakuwa.
Nashika mawe.
Ya pili, mambo ya upepo. Wanyama wengi ni vile watu waelewi wanyama, behavior ya wanyama vile inakaa. Ndovu hawezi kuona umbali sana, lakini kusikia ako sawa, harufu ako sawa, kuweza kupata harufu kwa umbali.
Nasikia mbali.
So ukijaribu tu, ule mtu anaelewa upepo, vile upepo inaenda kwa mnyama ndiye anajua mahali huko na distance yako ni umbali kiasi gani. Hivyo hivyo kwa faro. Faro haoni mbali, lakini kusikia ni mzuri na upepo inategemea upepo. So watu wakiweza kuelewa upepo, unahitaji kuepuka na upepo kila wakati. Ukienda upande ile haina upepo inaenda kwa mnyama, unaweza karibia mnyama kwa uzuri na haina shida. Lakini kawaida kukaribia kwa mnyama, najua kitu kama ndovu ni mnyama kubwa, kukaribia hapo ni challenge, huwezi vumilia kukua karibu naye. Lakini ukijua hizo, na ndovu inachukua muda kureact mpaka ifikirie ni nini hiyo, ni nini hiyo, mpaka inajifanya iwe kubwa
Inapiga kelele kwanza, inafungua masikio yake.
ya, lakini kitambo ifike hiyo kiwango umeondoka. Kitu ya tatu, usipaniki.
Nipande mti ninapovamiwa na ndovu?
Kwa miti ni ngumu. Hata wewe unajua ndovu inaweza sukuma miti, inaweza angusha. Na ndovu haipendi mahali iko kishaka. Afadhali hata mahali iko mbogani kabisa, hakuna miti, kwa sababu kukaribia kwako hata yeye anaogopa kufika kwako.
Maji.
So ndovu zaidi ile kitu inasaidia ni upepo, mambo ya mawe, labda kama iko mawe kubwa unaweza panda juu yake, ndio mahali haiwezi kukutoa. Mambo ya simba, usiongope mnyama. Wakati unaona mnyama usijaribu kutoroka, kwa sababu ukitoroka hiyo ni kama kuonyesha mnyama kukimbize. Lakini kwa wale watu wameshunga wanyama wanaelewa hizi techniques zote, but kwa wale wanaenda the first time kwa hii wanyama, watumie wale rangers. Wale rangers wanaelewa hii kazi na wanaweza kufunza hawa mzuri sana vile wanaweza approach wanyama. Lakini wanyama, nimekaa na wanyama miaka 28 hapo Lewa,
Na umeridhika kwamba umetekeleza jukumu lako?
na nimeridhika ya kuhakikisha nimeweza pamoja na wengine kuleta hiyo wanyama mpaka mahali wako. Na hata kama leo nikisema nitawasha kushunga wanyama, I'm so proud kwa sababu watu wengi sana wataona hiyo wanyama tumeweza kufanya.
Asante sana. Ni John Paremi ambaye ni senior warden kutoka Lewa Wildlife Conservancy katika maeneo ya Timau kule Meru. Nimshukuru sana kwa kuja studioni. Nimeridhika na kufurahia stori yake kutoka kule alikoanzia, hadithi yake kutoka miaka 18 akitembea kutoka nyumbani hadi kufika katika hifadhi ya Lewa. Leo hii ni rubani, leo ni senior warden akiwasimamia takriban rangers 100 ambao ni wahifadhi wa wanyamapori katika hifadhi hiyo ya Lewa. Kufikia hapo mimi sina la ziada ila kukushukuru kwa kunipa sikio na macho na kutazama kipindi hiki cha Jukwaa la KTN Jumatatu hii. Niseme kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri.